Let's stick with that Garissa University attack, and 101 bodies from that attack have now been identified by relatives, with 80 of them scientifically ascertained through fingerprints. Now, the pathologists continued conducting post-mortem examinations, with some families saying they still cannot account for their loved ones. And as Rita Tinina now reports, families that have already identified bodies of their loved ones and witnessed post-mortem examinations still cannot take the bodies for burial as the government finalizes plans to cater for the costs.
For the fourth day, Evelyn Makuba and her family gather at the Chiromo Funeral Parlor. She lost her daughter, Mildred Yondo, in the Garissa University College attack. Mildred, a first-year student, was her last born in a family of 9. She identified her daughter's body on Sunday.
Ingawaje kwa uso hakuwa anatambulika juu alikuwa na hizo alama za marisasi hapo kwa uso. Niangalie tu alama zingine kwa mwili, juu mimi mwenyewe namjua ni mtoto yangu.
A post-mortem exam was conducted on Monday, but the family can't take Mildred's body to Mumias, Kakamega County for burial just yet.
Kwa sababu wamesema tungojee Central Government itangaze ni lini tutachukua mwili, juu hatuwezi chukua peke yetu, hii ni kesi ya serikali.
But as Mildred's family waits to take her body home for burial, other families are still searching for their loved ones. John Maingi from Nyahururu is yet to know the fate of his son, Samuel Mwangi.
Nilicheki kwa list yote, kwa list kwa mili nilikuwa huko tangu niko na siku 4 hapa sijapata.
For the family of Richard Bor from Molo, the search for his son, Daniel Bor, continues after the body he thought was that of his son was claimed by another family.
Kuitwa, si tulikuwa tumejaribu ku identify fulani. Sasa si tulikuwa tunachukua hiyo namba tujue inaweza kuwa yeye ama si yeye. Lakini one funny thing, kufika tena huko saa hizi wakati tuliitwa hiyo namba kuingia huko, tunapata mwingine ana claim tena the same body. Sasa hapo tukachanganyikiwa.
Tag number 660, tag number 640.
With at least 43 bodies yet to be identified and with several families yet to account for their loved ones, some want the government to give clear figures that will enable them know whether their loved ones are dead or alive.
Wangechukua ile ya Mansura hiyo namba na namba ya wale wanajulikana, ile miili ilikuwa hapa, alafu na wale walikuwa hospitali, si ndio ingesemekana sasa kuna wengine bado wako msituni, na tayari si hiyo ingejulikana tayari, wangefanya tu subtraction wakajua shida iko namna hii.
Na hapa ukiuliza hakuna mtu anakujibu ati sijui kama kuna watu kwa kichaka ama wapi. Ndio mimi nataka kujua kwani hiyo kuna watu waliruka fence wako huko kwa kichaka ama nini? Kwa sababu hata hawa watu wabii.
The government has pledged to provide a standard coffin, cater for mortuary fees and transport costs to burial sites for all those who lost their lives. Each family that lost a loved one will also receive 100,000 shillings. Rita Tinina, KTN.